Hujambo kijana, pole kwa kusubiri. Fikiria umepokea simu halafu unaambiwa kuna hatua muhimu inayofuata kwenye mchakato wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Swali ni je, unatakiwa kujiandaaje na utaijuaje taarifa sahihi? Karibu Jack Media TZ, mahali ambapo kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Leo tunaangalia baadhi ya maelekezo ambayo watu wengi hupewa au hushauriwa kuyazingatia wanapoendelea na mchakato wa usaili wa JWTZ. Kumbuka, maelekezo yanaweza kutofautiana kulingana na tangazo au utaratibu rasmi wa wakati husika. Iwapo utapigiwa simu ya kuitwa usaili, ni nini hutokea? Na je, utajuaje kuwa hii ni simu sahihi? Kwa kawaida, namba za kiofisi huwa ni za mezani ambazo kwa kawaida huanza na 02 na kisha zinaendelea au 0800 na au inaweza kuwa ni special number. Lakini huenda wasitumie njia ya simu, wakatumia njia tofauti, hatujui sisi. Kwanza, unachopaswa kujua ni kwamba taarifa za usaili kwamba umefanyika au bado, wanaoelewa ni mamlaka husika pekee. Kwa hiyo hatupaswi kuwa na maswali mengi. Sasa tuangalie hatua zifuatazo. Unapopigiwa simu, hapa ni kupokea taarifa rasmi zisizokuwa na chenga chenga. Kwanza ni uthibitisho wa jina. Anayekupigia simu lazima atakupatia uthibitisho wa kuitwa usaili kwa kutajwa jina lako kama ulivyotuma maombi yako. Kwa hiyo atajitambulisha rasmi na atakwambia jina lako rasmi ambalo ulilitumia kwenye maombi. Lakini kitu cha pili, atakueleza mahali pa usaili na utaambiwa mahali, yani location na jina la kambi au kama ni ofisi ambayo usaili utafanyikia. Kitu cha tatu ni tarehe na wakati. Unapopigiwa simu ya usaili, lazima utaambiwa tarehe rasmi na muda ambao unapaswa kuwa umefika kwenye kambi au ofisi ambayo usaili utakuwa unafanyikia. Hapa ni muhimu zingatia muda ili kuepuka kuchelewa. Taarifa zingine utakazopewa ni kuhusu maandalizi ya nyaraka. Hapa utapewa orodha ya nyaraka muhimu unazotakiwa kwenda nazo siku ya usaili. Na kutokana na tangazo lililotolewa la kuandikishwa JWTZ, orodha ya nyaraka ni kama zifuatazo. Vyeti vya elimu, ambapo hapa kuna cheti cha sekondari, kidato cha 4 au kidato cha 6 kama utakuwa umefika kidato cha 6. Lakini vyeti vingine ni vyeti vya taaluma, mfano diploma, shahada au vyeti vya VETA kama vipo. Lakini transkripti, hii ni vyeti vya ziada vya matokeo ya kila mwaka wa masomo. Lakini nyaraka nyingine ni cheti cha kuzaliwa. Na nyaraka nyingine ni kitambulisho cha taifa, kadi ya NIDA au namba ya NIDA kama walivyokuwa wametangaza. Na hii ni muhimu sana kwa sasa. Na nyaraka nyingine ni cheti cha JKT, uwe umehudhuria kwa mujibu wa sheria au kwa kujitolea, utahitajika kukiandaa. Kwa hiyo utapaswa kuandaa vyeti halisi pamoja na kopi. Kwa hiyo hii inakusaidia kuepuka wale ambao watajipenyeza kwako wakijidai ni watu wa jeshi, kumbe wanahitaji kukuibia. Kwa hiyo lazima uwe makini ili kuepuka matapeli.